Mbosso Khan alitembelea Basata Jumatatu ya wiki hii, kwa maana ya siku ya jana, na ukienda kwenye ile fan page yake ya Khan FC wameshare video hii ikiwa inamuonyesha hapa amefika kwenye uongozi wa Basata akikutana na Kedmon Mapana, na wakaandika mapema siku ya jana Mbosso alitembelea ofisi za Basata na kukutana na katibu mtendaji wa taifa Dr. Kedmon Mapana, ambapo walijadili masuala mbalimbali yanayoendelea katika maisha yake ya muziki kwa sasa. So unajua imezoeleka kwamba wasanii ukiona wanakwenda Basata kuna mambo mawili. It's either wametoa wimbo ambao umekuwa na shida controversial, ama kuna shida ya kimgogoro kati ya msanii na lebo. Imezoeleka hivyo. Kwa hiyo hata ukisikia haya masuala wamekwenda kujadili mambo ya kisanaa, inabidi kidogo question hapo, like haiwezekani tu Mbosso akatoka kaenda kujadili mambo ya kisanaa, maybe kuna reason kutokana na ilivyozoeleka. Fahamu kwamba Mbosso hajaachia kazi yoyote tangu aondoke WCB, na ali archive posti zake zote kwenye page yake ya Instagram, lakini Jumatatu hii alishare tu posti moja yenye rangi ya kijani, haikueleweka nini maana yake. So kumbe jana hiyo hiyo pia alikuwa amekwenda Basata kwa maana ya Jumatatu ya wiki hii kwa ajili ya kuzungumza mambo ya muziki wake na sanaa kiujumla. Fahamu kwamba Diamond Platnumz alisema amemwachia Mbosso bure kabisa, hakumchaji hata shilingi, na alisema kwamba Mbosso alikuwa tayari kulipa pesa. Lakini toka Mbosso ametoka WCB, kama nilivyokueleza, hakuna chochote kile ambacho amekifanya kwa maana ya kuachia kazi mpya. Na hayo ni maswali ambayo amekuwa mashabiki zake wakiuliza sana, like bro, mbona umekaa kimya? Achia kazi tuone mguu wako wa kwanza baada ya kutoka WCB, unafanya nini? Kazi zako zinakuwaje na vitu vingine. So sijui nini ambacho kinaendelea, lakini pia ukikumbuka kuna ujumbe Mbosso aliandika siku moja nyuma, ilikuwa ni Jumapili, akisema kwamba kuna muda unapitia baadhi ya vitu vigumu sana ambavyo hata familia yako, ndugu zako, marafiki zako huwezi kuwaambia kwa sababu utawatia unyonge. Ni kitu ambacho kilifikirisha kidogo, kwa nini aandike vile ujumbe kama ule, wakati ambapo tayari wengi wana hiyo excitement ya kusubiri atafanyaje, ataanzaje baada ya kutoka WCB. Lakini tena kuna hizi taarifa za yeye kwenda Basata, na kama unavyoona kwenye hiyo video kidogo pia nafikiri zitaamsha maswali, ingawa hajaposti kwenye page yake. Mbosso ana page ambayo inaposti habari zake inaitwa Khan FC. Ukitaka kupata information za Mbosso ambazo hazipo kwenye page yake, nenda kwenye hiyo page utaona ni page yake official kabisa ambayo inaposti habari zake tu, na yeye mwenyewe pia hata hii issue ya Basata ameishare kwenye Insta story yake. So I don't know, nafikiri tutafahamu baadaye nini ambacho kimekuwa kikiendelea kilichompeleka Mbosso pia Basata na mambo mengine ambayo yanaendelea kwenye maisha yake na muziki wake. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Silent Ocean Air Cargo kutoka Marekani na Uturuki. Sasa mizigo yako inakufikia kwa uharaka, usalama na unafuu. Siku zote tunajali muda wako. Wasiliana nasi kwa namba 076 813 813.